Lakini in Romans 5 verse 9 tunaona pia much more than having now been justified by his blood we shall be saved from wrath through him. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo unaona sasa kwamba kumbe tunapokuwa tumesamehewa, kinachotokea pale tunapokea tunaweza kusema imputed righteousness, tunapata sasa ile haki ya kupewa. Maana yake ni kwamba it depends on Christ's merits. Justified just as if we had never sinned. Ingawaje tumetenda dhambi, lakini tunakuwa justified. Na hii ni kule kutambua kazi ya msalaba ya Yesu. Tusije tukawa watu tuliookoka, lakini kama vile tunashinda dhambi kwa nguvu zetu wenyewe, kama vile hatumtumii Yesu katika kushinda dhambi, tunaona tu ni sisi wenyewe tumekwepa hiki, tumekwepa hiki. Tuelewe kabisa kwamba huwa nawaambia watu, hata ukiwa peke yako bila mtu yeyote, unaweza kumkosea Mungu na uende motoni, kwa sababu ina depend kwamba unawaza nini, unafikiria nini juu ya Mungu, unafikiria nini juu ya watu wengine, unafikiria Mungu yeye anaweza kuread minds, ana read our hearts, anajua kinachoendelea. Kwa hiyo dhambi zetu tusizichukulie mpaka watu wakukamate. Tuna shida moja kwamba watu wengi dhambi wanazichukulia mpaka mtu amefumaniwa. Mimi ninaposikia hata watu wengi wameanguka kwenye dhambi, huwa mara nyingi sijisikia hata ushabiki mkubwa wa kunyosha vidole sana, kwa sababu watu wengi hawajui kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani au hata kwa kuwaza amekwisha kuzini moyoni mwake. Sasa wakimsikia mtu ameanguka kabisa na fulani anashangaa sana, lakini ukweli ni kwamba huyu mtu alianguka siku nyingi. Hata kama angefikia hatua tukamuona amezini kabisa akakamatwa, huyu mtu bado hangeenda mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa kushinda dhambi kwenye thought level. Yaani ushindi wetu wa dhambi, ili tujipime vizuri kwamba kweli tuna ushindi, tuwe kwenye thought level. Sio mtu unaendelea kuwaza mambo ya ajabu, ila kwa vile physically you don't practice them physically, you assume that you are an overcomer, lakini hiyo ni watu tu wanaokuona. Lakini in the spiritual world wao wanakuona kwamba bado ni mwenye dhambi. Na ndio maana mtu anaweza akakaa pale anaangalia picha za ngono, pornography, anaangalia pale mwenyewe chumbani, haoni chochote, hajui kwamba yani anaona kama Mungu hamuoni. Sisi hatumuoni, lakini hajui kwamba bado Mungu na shetani anamjua. Unajua, unapotenda dhambi yoyote Mungu anajua na shetani anajua. Kwa hiyo hata kabla Mungu hajafanya chochote, utaona tu mtu akiondoka duniani, shetani ameshamburuza kumpeleka kwake, kwa sababu tayari anajua anafanya nini. Na shetani hana shida na wewe as long as unafanya mapenzi yake, hata kama hukamatwi na mtu, yeye anajua tu wewe usiku ukiondoka hapa, wakati huna authority yoyote, ukishakufa huyu nitamshikilia tu, najua. Kwa hiyo tunachohitajika tuelewe ni kwamba Yesu anaweza kutudeliver from the wrath to come. Hiyo ni kazi ya muhimu sana, na hiyo ndio tunaotamani Mungu atusaidie, kwa sababu tumekuwa justified. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee kuishi maisha ambayo ni ya ushindi na yatupe kipimo kwamba kweli tunampenda Mungu, na tukishashinda kwenye mawazo na hisia, tukadhibiti mambo ya hisia na mawazo, uwezekano wa kushinda kutenda dhambi zingine utakuwa haupo. Lakini utakapokuwa unawaza tu kwamba mpaka nitende kimwili, basi utakuta unafanya dhambi nyingi sana pasipo mtu kujua.